Baadhi ya viongozi wa watu wanaoishi na ulemavu katika wadi ya Wabera wamejitokeza na kukashifu wale waliomzomea rais na kudai kuwa kuna baadhi yao ambao waliumizwa. Wakiongozwa na Joseph Muthee, viongozi hao hata hivyo wamemuomba msamaha Rais William Ruto kwa yaliyotokea wiki jana.
Okay, kwa majina naitwa Muthee Joseph, mkaaji wa Isiolo Kiwanjani. Mi ni mmoja wa viongozi wa walemavu hapa Isiolo na coordinate vikundi za Wabera za OPDs, na tena ni mwenyekiti wa michezo ya Paralympics hapa kaunti Isiolo. Tumekuja hapa kama jamii ya walemavu kucondemn yale alitokea Jumaa wakati rais alitembea hapa kaunti Isiolo. Kama Waswahili wanavyosema, mgeni njoo mwenyeji apone. Tukiangalia kama kaunti ya Garissa, rais alipoenda huko bila alikaribishwa, ukweli aliita vijana na kapeana milioni 1, akasema hiyo ni vijana wafanya sherehe yao, wakunywa soda yao na mengine mengi ambaye alisema hatuyajui mazuri alisema huko, lakini alipokuja hapa Isiolo, kile watu wa Isiolo tulipokea ikiwa kizuri sana ni tear gas na vijana wetu kushikwa. Hasa jamii ya walemavu wale walikuwa pale waliumia sana, sababu hawakuwa wanaweza kutoroka watu walipoanza mvurugano ilipoanza. Kama jamii ya walemavu tunasema hiyo haikuwa picha nzuri na tungependa kuona imetokea hapa kaunti Isiolo. Ni vizuri viongozi wetu hapa kaunti Isiolo, kama kuna tofauti baina yenu, msuluhishe kabla ya kutembelewa na kiongozi kama rais. Nikisema ni kwa sababu ya kwamba kama angekuwa amesikizana na kusuluhisha tofauti zao, tuliyoshuhudia last week ama Jumaa iliyopita hayangetokea.
Hata hivyo, wametoa wito kwa Gavana Abdi Guyo kuwakumbuka walemavu na kuitisha kikao nao ili kuelewa nini haswa wanachopitia, kwani wana shida nyingi katika kaunti hii.
Mheshimiwa Gavana, wewe kikatiba ni baba yao kwa hii miaka 5, tupende tusipende, wewe ni baba yetu, na ikiwa jamii ni sehemu ya watu Isiolo, kama baba yao, mtoto akilia huwa anasikizwa. Kwa hivyo tumelia sana kama jamii ya walemavu, utusikize Your Excellency Bwana Guyo, sababu kuna mengi tungependa kukuelezea kinagaubaga, si hadharani, kwa faragha, kwa sababu najua walemavu wengi pale kwa hadharani hawezi kuongea, lakini tukitana kwa faragha, kuna mengi ambayo tuko nayo Mheshimiwa Gavana ya kukueleza. Kwa hivyo ukiwa baba yao, sisi wote tunakuomba Mheshimiwa Gavana, kutana na sisi. Kuna viongozi, tuko na chairman ambaye ni abdi wako, tuko na viongozi chini yake. Kutana na sisi wote mahali moja. Tuko na OPD ambayo iko na members wengi sana hapa, kiongozwa na kiongozi wetu hapa Mheshimiwa Gavana, tafuta siku moja among your busy schedule, utupe appointment tukaweze kuongea na tukaweze kueleza yale tunapitia kama jamii ya walemavu hapa kaunti ya Isiolo.
Muthee alikuwa anazungumza katika kikao ambacho kiliwaleta pamoja viongozi wa jamii hiyo kutoka Wabera, ambapo pia waliwachagua wawakilishi wao kutoka wadi hiyo.
Kile ambao kimetusukuma kuwa na hii mkutano ni kuona jamii ya walemavu hapa wodi ya Wabera imekuwa imetengana kwa muda mrefu, hawaongei kwa sauti moja, kila mmoja anaongea kivyake, na tukaonelea kila mtu akiongea kivyake hatutasikika, lakini tukija pamoja na kuharmonize sauti yetu na kuongea kwa sauti moja, viongozi watatusikia na watasikia malilio yetu nyingi, kuanzia infrastructure. Kama ninavyozidi kuimba kila siku, mijengo mingi hapa kaunti ya Isiolo sasa Haiko friendly. Tumekuwa tukiimba mambo ya Ardhi House, haiko friendly. Hata ukienda pale kwa OB hii ya polisi utakuta kuna step utapanda ndio uende uingie ndani, haiko friendly. Kwa kifupi, hata ukienda hapa katika ofisi za bursaries, hii ofisi za Ward and Means, unakuta wako juu ya ghorofa, they are not friendly. Hiyo ni challenge moja tunapitia. Challenge nyingine ni mambo na bursary. Tunapoongea mambo ya bursary, vile inapeana bursary hapa county Isiolo ni kama mlemavu amebaguliwa, sababu zile zinapeana ni chache, na yule mtu amepewa kupeana si makosa yake, amepewa za community, na community ni kubwa, si mlemavu peke yake. Kwa hivyo itakuta walemavu wengi wameachwa nje bila kupata bursaries. Na hivyo tungependa ikiwa ni upande wa bursary ipatiwe mmoja wa walemavu ambaye atakuwa specifically ni wa kupatia jamii ya walemavu peke yake. Ndio tukikosa tunamuuliza yeye kama vile Mheshimiwa Saman amefanya.